Mom. Hey, mom. Hey.
Oh, oh, umeonekana.
Yes. Hey, mama nimeonekana.
Eh,
Hey. Hey.
eh, umekuja, umefanya vizuri.
Mimi ndio huyu. Hey, kabisa nimekuja mama.
Eh, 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 eh.
Hey. Hey. Wow.
Wa, wa, wa.
Hodi hapa.
Karibu
Yes. Hey.
karibu sana.
Ah.
Eh, asante mno, asante kufika, asante kufika, umefanya vizuri, asante.
Wow. Yes. Eh. Kabisa mama. Eh.
Wacha tuombe.
Kabisa.
Asante Mtakatifu, asante kwa siku njema.
Mm.
Baba Mungu, umetusaidia tumeona siku ya leo.
Mm.
Angalia Baba, mtoto ametoka mbali, umemtembeza, umemfikisha katika boma yao.
Mm.
Asante Mungu wangu kumupitisha kwa vitu vyenye havina maana.
Ndio.
Amefika salama, wache jina lako liinuliwe.
Ndio Yesu.
Wewe ni Mungu uliye mtakatifu.
Ndio Bwana.
Atakunywa maji hapa.
Ndio.
Mungu wangu mulinde, mzingire kwa damu yako.
Ndio Yesu. Ndio Bwana.
Mabaya Yesu ondoa. Kwa jina la Yesu ninaomba.
Ndoa.
Amen.
Amen. Hey, mama.
Eh, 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 eh.
Yeah, wa.
Ah, sana baba, sana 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 sana.
Mama nimekumiss. Hey.
Umefanya vizuri.
Wow.
Karibu, karibu.
Nyumbani inaonekana vizuri mama.
Eh, eh, karibu, karibu baba, karibu sana.
Imeng'ara. Asante, asante. Hey.
Karibu sana. Karibu.
Wow.
Eh, eh, unaendeleaje?
Naendelea vizuri mama, nashukuru.
Eh, umetembea vizuri.
Eh, nashukuru. Ah, safari ilikuwa mzuri.
Eh,
Hiyo gari hata imekuja kwa haraka tu, dereva hakuwa na maneno.
mhm.
Tumefika vizuri.
Asante.
Ah, nimefurahia.
Nyumbani huko salama?
Nyumbani mama ni wazima.
Mm.
Eh, ni wazima sana.
Watu wa huko ni wazima wote.
Ni wazima sana wako nyumba.
Kazi huko iko sawa.
Ni mzuri sana.
Asante.
Ndio nimejikaza nikasema wacha nifike nyumbani.
Eh.
Yeah, nione hata nyumbani pia inakaa aje mama.
Uko salama.
Eh, kweli.
Uko salama. Eh.
Eh,
Eh. Wache niangalie.
kweli.
Eh. Wa, safari hii ni safari mrefu.
Eh, mama yangu. Eh, kweli. Kweli mama.
Eh.
Oh.
Wa, iliwekwa wapi chai jamani?
Eh. Mama huyu ngoka mbwe mwalava. Hey, hey, ngoya alava.
Eh. Eh.
Hey, nyumbani ni kuzuri by the way.
Nzuri.
Mm.
Mm. Chai yenyewe waliweka wapi jamani?
Eh, chai nyumbani. Lakini hata mimi pia unajua pia mafuta ya gari imekuwa inaniguzaguza kidogo, nasikia kifua.
Eh.
Ah, ni kama ile mafuta ya gari ingali kwa mwili.
Eh. Eh.
Mm. Mimi na mama unajua kwanza mimi nakunywa strungi tea.
Tia. Eh.
Eh, si kama unajua kwa nyumbani nitoka kama mama unakunywa strungi.
Una
Sasa si kama bado unaikunywa juu na
ndio hii baba. Ndio hii strong tea.
kumbe mama hujai wache chai ya nyumbani.
Mm. Eh.
Eh, nyumbani.
Sijawacha.
Mwana hii hata iko sawa.
Sijawacha. Mm.
Mm.
Karibu sana, karibu baba.
Acha Mungu abariki chai, asante.
Karibu, karibu, karibu. Karibu sana.
Mama, kama sijakaa sana, nilikuwa nataka kujua mke wangu wako wapi?
Sana. Eh. Eh. Mke wako.
Mm.
Hey.
Sababu vile ulikuwa umenipigia simu ukaniambia moja mbili, mwenye sasa mimi nilikuwa bado mashughuli kazi za wenyewe hizi, kazi ni nyingi.
Hey. Eh. Mhm. Mhm.
Kwa sababu sasa unapata nimeitwa kazi hapa pale na inafaa zote zikuwe zinaangaliwa.
Mm.
Sasa nikasema aje nipange siku nikuje nyumbani, ndio maana sijakuambia, ilikuwa tu surprise nitokee.
Mm. Mhm. Eh.
Yes ma'am.
Wa Mary, tumekaa tu hapa vizuri tu, lakini Mary huyu alipatikana ako na makosa kidogo, na sasa hata sikutaka kunena maneno mingi, nilitaka ukuje ndio niongee, nikasema mambo huwa wanaongea, mambo huwa watu wanakosana.
Mm. Mama. Mm. Mm.
Sasa akili yangu nikaona, nikamuuliza ulizako na nikamwambia kaa ngumu.
Mm. Mm. Mm.
Sasa kitu yenye ilinisumbua kichwa, vile jirani huyo alisema, madam alisema huyo msichana amechukua mzee wake na ni kama yeye ni mjamzito.
Mm. Mm. Ama ni mwenye kuna mtu amenipigia simu akisema ni jirani karibu na mama nyumbani na akasema jina ya mama.
Hey.
Na akaniambia kuna mambo anafaa aongee na mimi kidogo, lakini anafaa nikuwe ni kitu yenye inanihitaji nikuwe karibu.
Mm. Mm.
Ah, nikasema pia nikaongeza kwa akili kwa hilo jambo ya nyumbani.
Mm.
Nikasema waje nikuje haraka haraka nione mama. Kwa hiyo mambo iko aje?
Hey, hiyo maneno ilete shida, hata singeongea, lakini vile nisikia ni mjamzito na nikamuuliza na nikaona sasa mi nikasema hapana, hata kama ni maneno, hata siyo vitina hii, hii si vitina, mjamzito.
Ni maneno gani hiyo? Ni maneno gani mama vizuri? Mjamzito? Ngoja mama, ngoja mama. Mjamzito aje?
Sasa wakati niliuliza hiyo maneno Mary huyu,
Mjamzito ametoa wapi mimba mama? Si na mimi nakaa Nairobi.
Sijui sasa hiyo mimi sijui ni ya jirani ama namna gani.
Mama, sasa mama, unajua mimi nimekuachia msichana nikimwamini.
Mi niliona ni mzuri, hata yeye ni mpole, ananga maneno, lakini mimi niliangalia kumbe nikasema oh, kumbe hawa watu wapole pia wana maneno.
Na sinampea kila kitu.
Mimi sijuangi. Sasa vile niliona anatabika nini, jirani kuuliza yako anatabika fanya nini? Sasa mimi nikamwambia hii mahali imefika, mimi nitaambia kijana yangu, sababu sasa sio kujificha. Sasa msichana vile alisikia nitaambia kijana yangu, prrr, ametoroka hayuko, eh? Simuoni, ametoroka, ametoroka hayuko. Sasa nimeangalia nimeona kumbe ni ukweli, kwa sababu nilifikiria pengine ni uongo, lakini nimekuja nimeona ni ukweli, sababu ametoroka, hayuko, ameenda kwao.
Mama.
Sijui kama ni kwao, sijui kama ni wapi, ameenda, ameenda hayuko. Sasa hiyo maneno imenipa wasiwasi, ndio nimeona nikuje ukuje kama umekuja umefanya vizuri, nikuelezee vile na kuelezea, tujue tufanye nini, sababu ni bibi yako.
Mama sasa.
Ni bibi yako na ako na watoto hapa.
Mimi nimekuja
Sasa itakuwaje?
mama kwanza hata kukuaje hapo mimba, hapo kwa mimba tu sasa kwanza, hapo kwa mimba. Ametoa wapi?
Hiyo mambo sasa mimi naona ni kama ya huyo jirani, sababu anafanyanga huko kazi.
Ako na jirani. Jirani?
Anafanyanga kwa jirani kazi. Sasa na mzee wa jirani akikuja, mzee mwenyewe anakaa Nairobi.
Jirani mwenyewe ako upande gani mama? Ni mbali wapi? Mzee wake anakaa Nairobi.
Anakaa Nairobi lakini huwa anakujanga. Sasa akikuja huyo madam anamwachianga tu boma, saa ingine anamwachia tu, yaani anaona tu kama anamfanyako kibarua ya nini, anampatia kitu.
Mama. Yaani Mary hajaridhika na zile pesa nimekuwa namtumia kutoka town.
Nashindwa mimi, hata nashindwa utamfanyaje? Si yako na kwao pia. Bila yako na kwao pengine anataka asaidi yako mama yake. Watu wa kwao. Pengine unampea hiyo pesa ni kidogo, anaona haitoshi. Sasa anaona kama kibarua ika hapa na jirani anamhitaji, si amusaidie apate kidogo, aongezee, apeleke watu wa kwao. Hata mimi pia ananipea, si ati ananinyima.
Mama sasa na watoto wameachia nani? Watoto wameachia nani?
Mimi ameniachia, mimi ameacha tu hapa, yeye ameenda. Yeye ameenda na mimi na nguvu yangu ina hata sikaingi kwa boma, mimi hata sijui nitalindaje hawa watoto. Sasa hiyo tuchukue hiyo jukumu, ufuatilie arudi.
Mama, hata kama unajua itabidi kwanza nimalize tu hii chai, nisikae kwanza hapa.
Arudi. Sababu sasa hii maneno ni mazito.
Sababu maneno imekuwa mzito kwa sababu nikisikia hapa kwanza tayari ako na mimba na sijui ni ya nani, itakuwa ngumu.
Sasa mimi nimeshangaa.
Na huyo mzee anaweza pata sahi yako. Huyo mzee mwenye wa huyo jirani kwa Nairobi.
Ako Nairobi. Ako Nairobi, madam ndio ako peke yake. Hata yeye vile ninaosema hivi, wende ikawa atakusikia tu vile atakuona.
Ako mbali na hapa.
Si mbali, si ni boma tu. Si ni boma.
Hii boma next hii.
Ni boma.
Jirani yetu. Mtu ako na mimba ya jirani yake.
Ni kama ya huyo jirani. Ni kama ya huyo jirani. Mimi naona tu hivi.
Anakaa Nairobi. Sasa itabidi nitafute huyo madam kwa sababu hiyo kitu ni cha.
Ni kama ni ya huyo.
Mama hata hamu ya kukunywa chai ya sana imeisha.
Kunywa, kunywa baba. Si wewe ndio umenianzia, hata mimi sikutaka. Nilitaka ukunywe chai kwanza. Sasa wewe umeanza tu na hiyo maneno, sasa nitafanya namna gani? Itabidi nikwambie.
Kweli.
Itabidi tu nikwambie. Itabidi tu nikwambie.
Sawa mama basi kama huyo kama jirani wetu ni huyu.
Oh.
Kwa mama kwa ndoo zinaingia kwa nyumba huku.
Sasa hii kondo hii jameni ya jirani.
Ai. Wewe.
Hii kondo.
Kuja toka hapa. Huku nyumbani bwana kweli ni ushago. Toka hapa. Enda huko ndio nje.
Hey, hey. Ni ushago.
Sasa mama, hiyo maneno ni ngumu. Itabidi niende nione huyo jirani, nione kama ni yeye basi alikuwa ananipigia simu aniambie moja mbili.
Ona, ona.
Mjomba. Habari ya mjomba? Karibu bwana. Huko. Mama walikuwa wameenda wapi?
Si nilikuwa
Ulikuwa umeenda wapi mjomba?
nimeenda kutafuta maua.
Unafanya nini?
Wanataka kupanda.
Oh, aendeni basi mpande. Nyie endeni mpande. Nitawatafuta, naongea na mama ndio nimekuja bwana, tutaongea.
Eh.
Wazi. Mama, mimi naomba niende hivyo, tutaongea.
Unasema enda sasa, mnasimama kwa watu wakubwa mnawaangalia.
Auntie, enda tutaongea. Ehe. Sawa mama.
Eh? Kunywa jirani yako ataonekana leo ni Jumapili, Namuona ako tu hajaenda kanisa.
Kuna huko chenya.
Leo ni Jumapili. Hajaenda kanisa.
Itabidi niende kwanza mama nijue vile nijue hata naenda kutafutia hata kasukari kwa sababu unajua venye nimefika. Hiyo bagi ina chochote. Nimebeba nguo mbili tatu ya kubadilisha. Ndio niende nifike kwa soko.
Toka.
Nitakupigia. Nifike kwa soko nijue mama unataka nini na nini, hata labda kama ni kasabuni, kasukari, kama ni kaunga ya chapati kidogo, hata mama yangu akule vizuri.
Hey!
Kijana ndiye amefika, ndio nijue mambo inakuwaje. Lakini nipite hivi nione kama
Lakini hata kama nakula Mary kama hayuko sina amani. Sina amani kwa sababu hata mimi nakula na mnakana, mimi nazoea kukula na yeye.
Itabidi nitafute mama.
Eh? Eh? Mimi napenda nikule na yeye.
Unajua na mimba ni kubwa.
Sasa mimi hata hii makosa imemupata
Kwa kuhusu mimba mama, mimba ni kubwa.
si kubwa sana, bado ingali.
Anaweza toa. Mama, unaona aje? Unajua mimi naona.
Aa, mimi sitaki atoe, mimi sitaki atoe.
Na sasa sio mimba yangu mama.
Hata kama sio yako, itabidi tu msamaha ikue, kwa sababu kutoa mimba ni dhambi kwa Mungu. Mungu hataki. Mimi siwezi kukubali.
Na sasa mimba ni ya jirani, atakaje hapa na mimba yenye sio yangu mama? Na mimi ni
Hapana, tuite tu jirani, tuite tu jirani. Vincent, kuja, kuja. Mimi sitaki atoe. Kuja. Hebu enda hapo kwa jirani kama ako uniitie, kwa sababu nimemuona huko kwake. Niende mwambie kama Koka anakuita, ende umwambie Koka anakuita.
Mama, unajua sasa mimi vile nilienda huko Nairobi, nilienda nikashika welding sana, kuchoma milango na madirisha, na pia nachezaga keyboard kule kanisani. Alafu nafanya tu vitu vingi. Lakini sasa hii inastua, nimefanya vitu zangu zote, maneno yangu yote isimame kwa ajili ya hiyo hii kukuja kusikia hii. Ngumu mama, unajua mimi kuna mahali sijaelewana. Huyu msichana akikaa hapa na mimba yenye sio yetu.
Itabidi najua hata pengine alifanya kama ni mchezo, akafikiria pengine ni mchezo tu, sasa imemupata.
Na ni mwana wanje tena mimi.
Na vile imemupata, itabidi tu tuongee na jirani, tuongee tu na jirani tumsamehe.
Na hiyo tabia imekuwa kwa muda mgani?
Na hata sijui
Amesema kwa geti anakuja.
ha?
Anakuja.
Anakuja. Oh, ni sawa sawa sawa.
Wa?
Sasa itabidi tu tuongee na huyo jirani tumupembeleze, sababu nimeongea na yeye sana mambo mengi na nimemwongea ni mumama.
Ni jirani, sasa jirani mwenye yako ni mama. Na anajua hiyo maneno.
Sasa si yeye ndiye alileta hii maneno, yeye ndiye alileta hii maneno. Hata maneno ilikuwa hapa mazito, hata walishikana kwa nguo, wakashikana wapigane. Nikakuwa kama singekuwa karibu, hii maneno ingeharibika, lakini nilikuwa karibu, nikakimbia nikawaachanisha, nikapembeleza huyo jirani eh?
Ako kwa geti amesimama. Ako kwa geti amesimama.
Mwambie tu akaribie mama ako huko. Nimwambie kuja kwa nyumba.
Mwambie ni akuje, ambia yeye akuje, akuje kwangu namuita kidogo. Sasa nikapembeleza yeye, nikampembeleza akakubali. Na vile alikubali, na nikamwambia nitaita hii sababu mimba ni ya kukua, si ya kujificha.
Ni kweli, ni kweli mama.
Sasa itabidi mimi nimpembeleze. Nishampembeleza akakubali. Alisikia na akasema basi uite kijana akuje.
Mama Mary, habari yako?
Mama mzuri, karibu mama.
Eh. Wa, na mimi niko na kazi huku nje.
Madam, karibu. Karibu madam.
Nilikuwa nafanya kazi huku nje. Niko na kazi mzito sana huku nje.
Hata kama uko na kazi madam, na kuomba tu karibu tu.
Eh.
Karibu, karibu, karibia, karibia.
Wa, niko na kazi.
Karibia tu. Karibia.
Kuja tu na zile vitu wako nazo, kuja tu nazo mama, karibu.
Niko na kazi siwezi ingia.
Weka tu hapo, weka tu hapo.
Niko na matope.
Weka tu hapo hiyo vitu.
Wako na jembe.
Na maua napanda kwa boma yake.
Oh. Oh, na maua anajenga. Oh.
Hii maua yangu sijui nitaweka wapi.
Karibu tu, ingia nayo tu, ingia nayo wekelea pata kwa kiti.
Weka tu hapa hata watu.
Hapa.
Ama hata kwa kiti hapa.
Weka tu hapo nje. Kwa nini hapo?
Oh, hapa hivi.
Hapo tu. Napanda maua.
Eh, oh, kijana.
Karibu, karibu, karibu.
Yes.
Umekuja?
Mzuri sana.
Karibu madam, karibu.
Asante.
Karibu sana.
Karibu.
Habari yako?
Mzuri sana.
Habari ya kupotea.
Mzuri sana, sijapotea sana.
Umepotea.
Ni kidogo tu.
Ni muda mrefu, miaka ngapi?
Yenyewe imesonga.
Leo tutakula vizuri.
Ah, usijali, karibu.
Karibu sana.
Tunashukuru sana.
Asante.
Madam. Oh, sana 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 sana.
Sana.
Karibu sana madam.
Umenitoa kwa kazi.
Karibu karibu, kalia hapa.
Karibu.
Karibu hapa. Karibu.
Asante.
Karibu sana.
Mama, karibu, karibu hata. Halafu ya.
Kazi.
Madam, habari ya huko nje?
Vizuri.
Kuzuri.
Tuko salama.
Umelala vizuri?
Nimelala vizuri sana.
Umeamka vizuri?
Kabisa. We, hiyo maua yangu sijui.
Haitakuwa mbaya, itaniala.
Na mimi wa sikunywi.
Huyu ya kunywa au sijali, nitaenda kuleta maziwa.
Mimi ni wa maziwa.
Maziwa itakuja muda si mrefu, imetumanishwa.
Hey.
Mimi ni wa maziwa.
Pole kala kala. Karibu sana. Kijana amekuja, nimeshtukia tu ameingia.
Asante. Asante Justus.